Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kitu kimeshatoka, Single Again Remix. Harmonize kamshirikisha Ruger kutokea nchini Nigeria. Ngoma inafanya vizuri, inafanya vizuri kweli kweli. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, ngoma ina watu 212,012 ndani ya masaa 5 tu.
One day I used to call my mama
Lakini pia like za kutosha 24,000, comment za kutosha 3,500.
to tell her that I'm falling. And what
Mambo ni mengi kweli kweli, ni muda ndo hautoshi.
said my mama?
Ngoma by the way imekuwa ni kali. Ruger ameitendea haki kwenye kipande chake.
Kwani
Nadhani tusikilize hapo.
mimi nani?
Tuweze kusikia kidogo tu kwa sababu ya copyright na vitu kama hivyo.
Nani? Nani? Nani?
Lakini jamaa ameitendea haki kweli kweli.
Hey,
Ameflow na beat hatari.
girl, I've told you before.
Hatari kweli kweli.
I'm not the soulmate you've been looking for.
I say. So nataka hapa niwasogezee maoni ya watu, tuone wanasema nini kuhusiana na hiki kitu, remix ya Single Again, Harmonize akiwa na Ruger kutokea nchini Nigeria.
To stop. I know you're falling. Who knows that I'm single? Who knows the type of girls I'm into? I'm single this summer.
Wacha tusome maoni ya watu tuone wanasema nini.
To fornicate, I want just new water.
Hapa huyu akaanza akasema kwamba anasema kwamba Konde mimi wa kwanza kutoka Kenya. Anasema kwamba kuna mwana leo tunamtoa trending atake astake. Manake huyu hapa anaongea kuhusiana na Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndio yuko pale namba 1 on trending. So huyu hapa anasema kuna mwana leo tutamtoa trending atake astake. Huyu akaja akasema ugomvi huo. Huyu akaja akasema tena ugomvi ni mkubwa kwa sababu kwamba nimekaa pale hamna wa kumtoa. Kwa sababu kwamba bro unahisi kweli we ngoja tutaenda moja hivi karibuni. Kwa sababu kwamba nimeusikiliza ila hauna jipya. Huyu akaja akasema tushamtoa hata kabla haijatoka. Kwa sababu kwamba wewe ndo umesema sio watu wote. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hatoki bro, Konde tumemzoea nambari 3 nyimbo kali though. Naona bwana. So hapa anasema Diamond Platnumz kutoka pale ni mtiti kwa sababu Harmonize ameshazoeleka, yeye waga anaishia namba 3. Kwa sababu kwamba huyu anatoka uhakika. Kwa sababu kwamba jidanganye, anasema kwamba tokea dunia iumbwe Makonde hajawahi kumtoa Chibu trending. Yakaja akasema mkimtoa yule kiumbe mniite mbwa. Yakaja akasema huyo mwana yupo 20 trending. Anasema mtamtoaje? Okay, sawa. Manake hapa nadhani alikuwa anasema kwamba huyo mwana yupo 20 countries trending. Huyo akaja akasema kwamba kifutu mjomba Nchumali hawezi kumtoa namba 1 Rukaga Simba la Masimba Dangote. Huyo akaja akasema kwani sisi wa Kenya tunakulaga bangi ama mjugu. Huyo akaja akasema yani huyo amtoe Diamond Platnumz kwenye trending, hiyo ni ndoto ya mchana kweupe. Kwa sababu kwamba waambieni wote kwamba Grammy Award inakuja Bongo aka Tanzania. Yakaja akasema kwamba we are not here to improve who is big or small, enjoy good music. Naona bwana. So huyu hapa anasema hatuko hapa kuprove kwamba bwana nani mkubwa nani mdogo. Anasema cha msingi tu enjoy mziki mzuri. Kwa sababu kwamba hizo sio shida zake. Yeye anatamba Spotify huko, YouTube anawaachia wasanii wa mipasho. Yeye akaja akasema sasa msanii wenu huyu ndo anaongoza kwa mipasho, Simba hanaga shida ila huwa anawaamusha tu wasanii waamke. So ya hapa nadhani ni comment za watu wengi ambao wamekuja kumjibu huyu ambaye amesema soon tunamtoa Simba trending. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema mtakapokuja kujua dunia haina huruma, ni pale mtakaposhindwa kumtoa hata Zuchu na Jux trending. Yeye akaja akasema kwamba they make me feel proud to be an Africa. Anasema kwamba oh Lord, endelea kuibariki bara la Afrika. One love.
One content, one world. Unaona bwana, hakuna no, anasema kwamba no to racism, kwamba hakuna ubaguzi wa rangi, au sio? Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, Harmonize is always on our timeline. Anasema na tunampenda kwelikweli. Anasema tunataka wanamuziki kama hawa. Great remix. Yakaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba ma East African people, anasema let's give Harmonize his flowers. Anasema while he is still alive. I'm from Burundi. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, Harmonize kiukweli ni jamaa ambaye yuko kimataifa zaidi kwa sasa hivi. Anasema anatoaga benga unstoppable. Anasema big up sana man, one love from Kenya. Yakaja akasema pia kwamba kama unamkubali Harmonize kwamba jamaa ataleta Grammy Tanzania, basi gonga like hapa. I'm from Rwanda, lakini napenda kwelikweli nyimbo za Harmonize. Anasema kwamba Tanzania ni music to the world. Mwingine pia akaja akasema kwamba I will say this again and again. Anasema kwamba tunataka wanamuziki kama Harmonize in music industry. Mwingine pia akaja akasema kwamba Harmonize as usual never disappoint. Anasema kwamba kiukweli chemistry kati ya Harmonize pamoja na Ruger nimeipenda. Mwingine pia akaja akasema kwamba there is so much talent and creativity in this song. Anasema much love to Harmonize and Ruger. Mwingine pia akaja akasema kwamba they make me feel proud to be an African. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli nimependa sana jinsi ambavyo Ruger amepita humo. Isa amepita kiujuzi zaidi. Unaona bwana. So yeah, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.